Niaba ya serikali na mimi mwenyewe naomba nitoe pole kwa haya ambayo yametokea baada ya mauaji ya kikatili ya mtendaji wetu wa mtaa. Nawapa pole sana. La kwanza, nimepata maelezo yale niliyopata jana na haya niliyopata hapa ndani yameenda sahihi kabisa. Mauaji haya ya mtendaji wetu ni mauaji ya kikatili. Ni mauaji ya kikatili ya watu kutaka kuchukua haki kwa njia zisizo nzuri, kuchukua sheria mkononi ukajipa haki hiyo wewe, ukaondoa maisha ya mtu asiye na hatia, sio aliyeuza ardhi, yuko pale katika kutimiza majukumu ya kutenda haki, na wewe ukaiharakisha kuipata haki yako kwa kutoa uhai wa mtu mwingine. Hilo ni jambo ambalo sisi kama serikali na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimeelekeza jeshi la polisi kuwasaka wahalifu wote hawa waliohusika wafikishwe katika vyombo vya sheria. Na wananchi, kama mnajua mnazo taarifa zozote zile zitakazopelekea watu hawa kupatikana, toeni taarifa hizo. Tayari wawili wameshakamatwa na tunaendelea kuhakikisha kwamba wote waliohusika wanakamatwa. Ofisi zetu za mitaa tunapata mapato, tuweke mgambo katika ofisi zetu, tuweke watu waliopitia mgambo au polisi jamii ambao watatulinda katika ofisi zetu. Hatuwezi tukawa na ombwe la uongozi la watu kuogopa kutimiza majukumu yao, kwa sababu watendaji sasa watakuwa na hofu. Kwa hiyo maelekezo yangu ni hayo. Kila ofisi ya serikali ya mtaa, kila ofisi ya mtendaji wa kata, kuwepo na mgambo anayelinda ofisi wakati wa kazi.